Hata Gachagua alichukua hatua na kwenda mahali.
Sawa basi. Si hivyo ndo mmeamua.
Kijana na kiburi.
Hivyo ndo mmeamua. Na mimi sasa kiburi yangu iko juu, sawa?
Wacha yako iko juu.
Shike mapanga na mimi nishike langu. Sawa?
Yetu iko times two.
Haya.
Uko sawa?
Sisi tuko sawa, niko sawa. Kwa tutaka utuite daktari atusaidie, tuone kama kuna vile anaweza tusaidia Kevo akarudisha mali. Inaweza kuwa possible.
Mambo ya kijana namalizia huku huku. Mtadani ni mambo ya uchawi, lakini sio mambo ya uchawi. Sasa kazi tutaweza kuimaliza. Kevin, nakutuma ugonjwa uje kwako na uweze kukutesa sana mpaka uweze kurejesha mali ya msichana.
Hello hello, ni aje washikadau, ni Mejja hapa na leo niko na masheha hapa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ko sawa?
Nashukuru.
Kabisa. Ni aje? Ama nikwambie pia salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yeah, uko sawa kabisa.
Niko sawa kabisa.
So guys, hawa wanasema ni wandani wake Kevo, sijui wanamuita nani. Msema wanamuita nani?
Hussein, Hussein.
Hussein, wanamuita Hussein. Na guys, on previous video tuliona huyu, nilimwacha huyu akiwa na daktari juu alikuwa ame request anataka daktari, so nikaacha waongee na daktari, sikutaka kuingililia juu kuna mipango fulani nilikuwa napanga, nikaacha waongee na daktari wenyewe wasikilizane na daktari. So hawa wako hapa na sijui wanataka kusema nini. Mlikuwa mnataka kusema nini? Kwa sababu mmesumbua huyu hadi amewaleta mahali niko.
Kuna noma imetokea kwa ndugu yetu na tulikuwa tunataka kujua ni aje imefanyika mpaka Hussein ameingia kwenye hii noma, ndio tuje tumpate na dada yake hapa. Sasa ilikuwa tunataka kuepuka noma kuhusiana na wote wawili.
Wote wawili. Hivyo hivyo mmekujia ni ujio wenu.
Tumekuja ili tujue tutajieleza vipi, hata tutapata vipi huo hakika mpaka maana tumefanya kusikia ni mgonjwa, alafu kuna vitu vyenye vilikuwa vimepotea vya huyu dada.
Ni mgonjwa kivipi?
Sasa hapo zaidi tutajua kwa daktari kama atampima tutaona venye atakuwa ugonjwa wake uko vipi.
Unajua last kuna huyo daktari ambaye anaitwa Daktari Uteo. Ni daktari lakini daktari wa kienyeji. So walikuwa na huyu, walikuwa wamen request waweze kuongea.
Okay. Aha.
Sasa sijui uko aje juu sijaongea of late, sijaongea na yeye.
Aha.
Nimeongea tu na yeye, ako njiani anakuja, maana mimi sitakuwa nani, nitaweza kutoka.
Aha. Okay.
Na kuna mahali naelekea.
Ni sawa.
Naelekea kwa kazi nyingine.
Sasa yeye
Huyo Hussein ama ndo Kevo, Kevo ako aje, ako vipi? Ni mgonjwa kivipi?
Kevo ugonjwa wake umekuwa kama ghafla. Maana hata sisi tumefanya kutumwa ili
Mmetumwa na nani?
tumetumwa na mzee tuje tuangalie. Sasa zile picha zenye zimetumwa kwa WhatsApp ndo zimetufanya mpaka ule mzee wetu akatutuma tuje tuangalie kama huo ugonjwa, manake amejaribu kwenda hospital lakini imeshindikana,
Kabisa kabisa, at all at all.
imeshindikana kabisa, ikabidi apelekwe kwa mambo ya madawa ya haya ya kikwetu. Sasa huyo mwenye madawa ya kikwetu ndo ataenda atatueleza hali venye ugonjwa unaendelea.
Uko sure ataweza? Maana huyo ni Daktari Uteo, ndio maana nilimwachia hiyo kazi, maana anaiweza.
Niko na imani ataweza na atapona.
Uko na imani?
Niko na imani vizuri sana.
Mbona mmekuja hapa kama mko na imani atapona na huyo daktari wenu?
Kukuja hapa ni kuja jua hasili, kujua hasili venye inaenda ama ni nini chenye
Kujua ni nini inafanyika. Ndio mpate tactics ya kwenda kumtibu.
si ndio?
Hiyo nikidhani haitawezekana, maana huyo daktari na jinsi ninavyomjua nimemuonaona na yeah, nimemuonaona, sidhani kama itawezekana.
Acha tuombee Mungu, lazima Mungu yuko na sababu na hiyo kitu itakuwa sawa.
Na sasa ameweza kuwatuma, mzee ndo amewatuma, na kijana kuna vitu anafaa alete.
Vitu vyenye angefaa alete, sisi ndo tunatafuta kwanza, tukipatana na yeye ilhali hatuna ile vitu tumeitishwa, tutakuja navo mpaka tujue ndio huyu.
Kuna documents za huyu hapa. Huyu hapa, huyu msichana mnamjua huyu? Huyu ndo aliyekuwa. Unaweza jieleza wewe ni nani kwa Kevo ama ndo Hussein? Sijui kama ulikuwa unamjua kama Hussein ama ulikuwa unamjua kama nani.
Mi Mimi nilikuwa namjua kama Kevo. Kevo alikuwa boyfriend yangu, tulikuwa kwenye mahusiano. Mimi nilikuwa nakaa Dubai. So nilikuwa na invest vitu zangu kwake. But niliporudi nikapata ako na mwanamke mwingine. Nilipomwitisha vitu zangu akakataa nazo.
Okay.
Umesikiza story yake?
Tumeelewa. Na hapo sasa itabidi yule kijana mwenye ambaye alikuwa naye tutabidi tumtafute na simu aweze kutuletea zile documents kama ni karatasi moja yapo, ili tujue tutaanzia wapi tumalizie wapi.
Anataka vitu vyake vyote. Ndio maybe huyo kijana tunaweza ongea na yeye, tunaweza ongea na daktari ambaye alimfanya, umesema amemfanya hivyo, amregeshe sawa. Ila wewe daktari anapenda kazi yake kwa sambamba na anapenda mtu mkweli.
Sawa, sisi hatuna shida na hizo vitu. Kupoteza
Hapa tunaweza anguka hapa nyuma. Ni mbali walai.
Hatutaki
Tunaweza songa hivi kidogo.
Kuacha nini mambo ya dini yetu kwa sababu ya vitu kama hivyo. Itabidi tu kulipa vile vitu. Tuweze kumlipa huyu dada ili roho yake pia iwe.
Kwa mtamlipa, mtamregesha vitu vyake.
Mimi naona vikirudi, kwa sababu hivyo vitu ni vitu viko, lakini ndugu yetu hatuna habari jinsi anavyoendelea, labda huenda watu washamaliza. Nahitaji ujumbe kidogo, siku nyingi hatumuoni, ama huenda alimwacha pia.
Usha amesema amempeleka ako hospitalini ama sijui amempeleka ule daktari wenu.
Sasa tumempeleka huyo amempeleka kwa nini, kwa yule daktari wetu wa kienyeji, si ndio? Sasa hapo yule daktari kadri venye anamhudumia kumtibu, jinsi venye anamhudumia kumtibu ndo tutajua atajaribu kumhoji ili tujue zile karatasi aliziweka wapi, zile documents za huyu mwanadada, ili tuweze kama inawezekano, kama bado uko nazo ameziweka mahali, tuweze kumregeshea. Kama alipoteza ama aliuza ama ali nini, itabidi tufanye kama familia tuweze tumregeshee huyu mwenye hizo documents.
Uko sawa na hiyo?
Niko sawa. Niko sawa, lakini kama documents zote mtaleta zote ama maana mimi sitaki mnipitishe hivi hivi hivi, mimi nimechoka.
Haya ni maneno yangu mimi na mimi ni mtu mzuri mtaani, kwa hiyo kudanganya haitakuwa na kusaidia. Mimi nitaleta documents zote.
Utaleta zote. Kabisa kabisa.
Ndio msaada anaweza kupa.
Ili kijana wenyewe arudi sawa. Una hakika?
Tuko nao hakika.
Maana mimi naona natumiwa hapa message nafaa kuondoka. Usiku kuna mahali kazi, kuna daktari wangu mwingine ambaye tunafanya kazi na yeye ambaye ananiita.
Ni sawa, sisi tuko documents zitarudi zote. Ili yule kijana aweze kuwa sawa, aweze kuwa sawa.
Sawa sawa, mimi nitaweza kuwawacha. Director, hizi si utajua vile utamaliza, utajua vile atamaliza. Mimi naenda kwa ule daktari mwingine nione vile nakamilisha kazi. So mimi lazima niwaache mkiongea mkisikilizana. Daktari ataniambia ama daktari ataniambia si yuko hapa. Vile mtakuwa mmemalizana.
Sawa.
Sawa sawa, ili nikupe hivi. Sawa director, si utamalizana na wao.
Sawa, tunakuambia uende salama.
Sawa sawa.
Aya, so hizo mali mnaleta lini? Hizo stuff zangu maana nazihitaji sana.
Okay. Sasa mtatuacha kwa hilo tuweze kurudi nyumbani ili tujue tutapanga vipi familia ili iweze kuzipata zote.
Sana, maana nazihitaji mimi, sitaki kudanganya danganywa, sawa? Muda nimewapea muda wa kutosha. Sasa mimi naondoka, yani mniletee mali zangu.
Haya, ni sawa, tumekuelewa.
Naam.